Tunavyofahamu tuna vivutio mbalimbali tunavyo huko. Kuna maporomoko ya milima ya Udzungwa, maporomoko mazuri ya maji, lakini pia tunao ufukwe katika hifadhi ya taifa Saadani. Tunao wanyama pori wa aina mbalimbali ambao unaweza kuwaona kwa ukaribu kabisa katika hifadhi yetu ya taifa Mikumi. Tunalo pori hifadhi ya taifa Nyerere ambako kuna shughuli mbalimbali za utalii unaweza kuzifanya katika hifadhi hizo. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika hifadhi hizi. Hifadhi hizi ziko katika maeneo ya kimkakati. Hifadhi hizi zote nne nazozisemea leo ni kwamba zenyewe zinafikika kwa urahisi, na hifadhi hizi ziko katika miji ya karibu. Kwa mfano mji wa Tanga kuna hifadhi ya Saadani. Mwenyeji wa hapa Dar es Salaam unaweza kutembelea hifadhi ya Saadani, hifadhi ya Mikumi, hifadhi ya Nyerere pamoja na Udzungwa pia. Hifadhi zinafikika sana na kwa ndege, kwa kutumia ndege, kutumia magari, na walio karibu wanaweza wakakodisha magari maeneo ya jirani wakatembelea hifadhi husika.
Katika kipindi hichi maalum cha mwaka cha sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, hifadhi za taifa lakini kanda ya mashariki tumeandaa kampeni za kuhamasisha utalii wa ndani, na kampeni hizi tumeziandaa kwa kushirikiana na mdau kampuni ya kitalii inayofahamika kwa jina la Nesa Africa Safaris. Tunashirikiana na huyu mdau kwa ajili ya kufanya kusafirisha watalii kutoka kwenye miji mbalimbali, kwa mfano jiji la Dar es Salaam, mji wa Morogoro na mikoa mingine ambayo iko karibu na jiji la Dar es Salaam, ili kuweza kuwafikisha watalii katika hifadhi hizi zilizoko kwenye kanda ya mashariki, kwa maana ya hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa, hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi ya taifa ya Saadani, lakini pia hifadhi ya taifa ya Nyerere. Safari hizi tumeziandaa na mdau huyu kwa kuzingatia vigezo vya kuweza kulala kwa zile hifadhi ambazo ziko mbali, kwa maana ya hifadhi ya taifa ya Nyerere, lakini pia hifadhi ya taifa ya Udzungwa. Kwa hizi ni hifadhi ambazo watalii wakifika watawajibika kulala kutokana na umbali, lakini hifadhi zile ambazo ziko karibu kama hifadhi ya taifa ya Mikumi, lakini pia hifadhi ya taifa ya Saadani, watalii watakapofika kwenye hifadhi hizi basi wataweza kufika kwa siku moja tu, wataenda watafurahia mandhari na vivutio vyote vilivyoko kwenye mbuga na kuweza kurudi kwenye makazi yao. Lakini hizi hifadhi zingine watawajibika kulala kutokana na umbali.